Anaikumbuka tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1994 kana kwamba ilikuwa jana, akiwa msichana aliyemtegemea kakake Samuel Muta Mbwele kwa hali na mali.
Kufikia hiyo siku ya Ijumaa sasa nimefuata brother yangu ili nikachukua school fees. Kufika naambiwa kuna feri imezama. Ndio tukamtafuta brother yangu, tukampata baada ya siku 3 ndani ya feri alikuwa amekufa. Basi niliumia sana.
Miaka 23 iliyopita imekuwa ni kama mzigo ambao familia ya Samuel Mbwele imezidi kuubeba. Kila anavyojaribu kujipurukusha, picha ya kakake inamjia.
Ndugu zangu wadogo zangu, kusema kweli hakuna hata mmoja aliwahi kwenda secondary kwa sababu hatukuwa na uwezo. Wamepita, hata kuna mwingine ameitwa Kenyatta High hakuweza kwenda. Sasa nikiangalia kama vile huwa inanitia machozi. Nasema ndugu yangu usingekufa haya mambo hayangekuweko.
Lakini jinamizi kuu likiwa hali ya wazazi wa Salome walioko eneo la Kilifi Rabai, wametoa mvi wakisubiri haki ya kifo cha mwana wao aliyefariki baada ya feri ya Mtongwe kuzama.
Mzee mwenyewe ni mgonjwa, ni mgonjwa sana. Hata hivi tayari nikaambiwa kwamba ameaga dunia, siwezi kukataa kwa ile hali aliyo. Na amesema kama serikali kweli iko na Mungu yuko, apate haki ya mtoto wake kabla hatujawahi kumchukua kumpeleka kaburini.
Madai yameibuka kuwa huenda baadhi ya stakabadhi za baadhi ya waathiriwa mkasa wa feri ya Mtongwe zimepotea, hivyo basi kuwalazimu zaidi ya waathiriwa 100 kati ya 200 kusubiri kwa muda mrefu zaidi.
Kati ya wale watu ambao mawakili ambao walikuwa wanahudumia hawa waathiriwa, mmoja wapo aliweza kugura Kenya na akaenda nchi nyingine, na kwa sababu hiyo documents nyingi za waathiriwa zilipotea.
Hata hivyo, mipango ya kukifungua kivuko cha feri ya Mtongwe imepamba moto. Ujenzi wa dakika za lala salama unaendelea huku misumari ya mwisho ikikongomewa. Feri hii ya Mtongwe ikiwa imeacha kufanya kazi tangu mwaka 2012 ilipokuwa ikiwahudumia wakazi wa Mtongwe na viunga vyake na kutarajiwa kuanzisha huduma hiyo tena. Itachukua kadri dakika 15 kutoka kisiwani Mombasa hadi eneo la Mtongwe kwa wakazi ambao wataanza kutumia feri hiyo. Lakini swali ni je, itakuwa vigumu au virahisi kwa wakazi hao kutumia feri hiyo ingawa kovu zao zingali zinatonesha?
Ile feri tutatumia ni zile ambazo tunatumia katika Likoni Channel, na feri hizi ni bora zaidi kwa upande wa salama, sizo feri ambazo zinaweza kuzama.
Abiria watatakiwa kusubiri katika eneo hili kabla feri hiyo kufika na kisha kufululiza hadi eneo la kuipanda feri yenyewe.
Kwa sababu ya ukubwa wake hatutarajii kuwe na misongamano ya watu.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuifungua rasmi siku ya Jumatatu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Mombasa.